Vipi tena?
Shoga, message kikao cha harusi Jumamosi. Tunakumbushwa kuhudhuria.
Na janga hili la mpito la corona?
Sisi ni wanakamati, lazima tuende.
Ndio, sisi ni wanakamati. Umeliona tangazo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Tusihudhurie vikao vya harusi?
Hapana, imetoa tangazo katika kipindi hichi cha mpito cha ugonjwa wa corona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma wote inaturahisishia upatikanaji wa mawasiliano kwa urahisi zaidi kwa kupitia mitandao ya simu, miamala ya kifedha, vyote hivyo tunaweza kuvifanya kuepuka misongamano.
Lakini kweli mimi nadhani tusiwe tunakutana.
Majadiliano katika kikao hicho inabidi tufungue magrupu ya WhatsApp ili tuweze kujadiliana zaidi kwa urahisi na kuepuka msongamano.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Naitwa Lucas Jacob Sabida, ni mhifadhi mkuu wa shamba la miti Kiwira. Kwanza kabisa tumefurahi sana sisi kama shamba kwa ushirikiano mzuri ambao tumekuwa tukiupata kutoka kwenye uongozi wa kata hii ya Igoma. Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Diwani Fredros Mwakenja amekuwa ni nguzo kuu kwetu kama shamba kwenye masuala ya usimamizi, masuala ya moto na masuala mengine ya wizi wa miti. Kutokana na sababu hizi pamoja na ushirikiano tunaopata kutoka wananchi, tumeona kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania na kupitia shamba la miti Kiwira, tumeona tuna kila sababu ya kuweza kuchangia shughuli za maendeleo. Na ndio maana tukaona kwamba sasa tuweze kutoa mbao 1110 kwa ajili ya upauzi wa jengo la OPD la kituo cha afya cha Igoma. Lakini pia tumeona ni vizuri pia kuweza kuchangia mifuko 100 kwa ajili ya zahanati ya kijiji cha Mwanzazi. Tunafanya hivi kwa sababu ya ushirikiano mkubwa ambao wananchi hawa na viongozi wao wamekuwa wakitupa. Sisi kama shamba hatuna namna nyingine ya kuwasaidia zaidi ni kusaidia shughuli za maendeleo ambazo zipo katika maeneo yote haya. Wananchi hawa wamekuwa wakijitolea sana kwenye matukio ya moto. Sisi tuna tatizo kubwa la moto. Miti yetu hii aina ya pine ambayo tunayo kwenye shamba ina hatari ya kuungua mara kwa mara. Kwa hiyo wananchi hawa wamekuwa wakijitolea sana kujitokeza, wanapotokea na tatizo la moto wanajitokeza. Tunashirikiana nao, wanazima moto. Sasa tukaona kwamba hatuna namna nyingine ya kuwasaidia zaidi ya kuwapa msaada huu.
La kwanza tu nichukue nafasi ya kumshukuru meneja na wizara yao kwa ajili ya kutusaidia wananchi wa kata ya Igoma, hususan hasa shughuli za maendeleo. Kama unavyoona leo anatukabidhi mbao 1110 kwa ajili ya jengo la OPD la kituo cha afya kata ya Igoma. Lakini pamoja na hilo ametukabidhi pia mifuko ya sementi 100 ambayo imeelekezwa kwa ajili ya ujenzi au uchapiaji wa jengo la zahanati ndani ya kijiji cha Mwanzazi kata ya Igoma. Kwa mimi namshukuru sana meneja pamoja na safu yake yote, lakini na viongozi wake wa ngazi za juu ambao wanatoa elimu kwamba hizi sekta ambazo ziko jirani na wananchi ziendelee kuhusika na kusaidia wananchi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini na sisi kama viongozi tunawajibika kama serikali za mitaa kuhakikisha pale ambapo matatizo yamejitokeza kwenye maeneo yetu ya miti, aidha uwizi au moto au changamoto yote ile, tuko sambamba na wananchi na kuelimisha wananchi kwa ajili ya kutatua hayo matatizo kwa ushirikiano na ofisi zetu hizi za meneja Kiwira Forest. Kwa tathmini ya haraka ambayo tumeifanya, kipiga hesabu ya mbao pamoja na sementi, hatupungui zaidi ya milioni 7 ambayo kwa sasa itakiwa wachangie wananchi, lakini wenzetu Kiwira Forest au TFS Kiwira Forest basi wamesha tuchangia kwa ajili ya shughuli za maendeleo.
Ulinzi wa msitu na sisi wenyewe hapa, bila kujali kwamba wataalamu wako wapi au mabwana miti wako wapi, wananchi wote. Kwa hiyo tunaelimisha kwamba mwananchi yeyote awe mlinzi. Ukikuta kuna mmoja anaharibu, natakiwa utoe taarifa ofisini, ofisi zinaweza kuchukua mgambo akakamatwa mtu mharibifu, ili tutaweza kushirikiana na manager kwamba tutoa taarifa kwamba kuna huyu mtu aliyekamatwa mharibifu au na uchomaji wa mioto. Na mioto, na wananchi tumewahamasisha sana kwamba kama shamba liko jirani na misitu, usije ukathubutu kuchoma moto bila taarifa zozote ofisini. Lazima anapokuchoma moto lazima aje tu ofisini atoe taarifa, tutume wajumbe wakakague kwamba eneo hilo linawezekana kuchoma moto. Kama haliwezekani, linashitishwa kwamba hakuna mamlaka ya kuchoma moto hapa.
Severina Martin Rube ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mwanzazi. Mbali na kushukuru kwa msaada aliyotusaidia kwa upande wa afya, Tuseme mwanzo, ina maana mpaka sasa hivi wananchi wetu wa kijiji chetu huwa wanaenda kupata huduma kata ya Igoma, kwa sababu hichi ni kijiji kichanga kilichojimegua kutoka kwenye kijiji cha Igoma. Kwa hiyo kimekuwa ni kijiji kinachojitegemea karibuni. Hivyo huduma za msingi kama hizi za afya ndio hivi tuko kwenye ujenzi. Kuzia majukumu kwa kiasi kikubwa pamoja na michango kwa wananchi, kwa sababu tumekuwa tukifanya mchango mara kwa mara kwa wananchi juu ya ujenzi wa zahanati. Na hivyo tunaelekea kwenye ujenzi kuanza nyumba ya mganga na muuguzi, hivyo tunajua kwa hizi saruji 100 zitatusapoti. Kwa hiyo tuna imani kwa mwaka huu mzima hakuna mchango tunaoitisha kwa wananchi.
Jina naitwa Pascal Msafiri Maenge, kwa jina maarufu Mtangi. Nimezaliwa kijiji hiki mwaka 74. Mameneja ni wachache waliotoa msaada kama huu. Nimehamasika mno. Nataka nitoe taarifa kwa manager, tutampa ushirikiano mkubwa sana juu ya mioto. Tutaunda kamati za kata, sababu msaada ni wa kata nzima. Naongea kwa niaba ya kata. Tutaomba msaada mkubwa wa kata kwamba mtu haruhusiwi kuchoma shamba bila kuitisha hiyo kamati. Wenzetu pembeni Nguru wameweza, kwa nini sisi tusiweze? Kupitia ushirikiano huu. Mbao 1110 ametokoa parefu, ambapo tuchangishane fedha, lakini ametokoa parefu. Kwa manager, mimi namshukuru sana kwa niaba ya wananchi wa kata hii kwamba mioto ni marufuku. Ndio changamoto kubwa iliyopo huko kijijini, mioto marufuku. Unapochoma shamba itisha kamati ambayo tutaiunda kuanzia sasa. Na taarifa hii tutaiunda kuanzia sasa kupitia kijiji.
Naitwa Happy Nguru. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kutufanyia, kutupa mbao. Kwa kweli Mungu awabariki na awazidishie. Sisi wamama ndio tuna shida kubwa, kwa sababu tukienda hospitalini tunafanyia operation ya kina mama, watoto tunawapeleka kina mama. Kwa hiyo shida nyingi tunazo sisi akina mama, si akina baba. Kwa hiyo Mungu awabariki ofisi ya forest, Mungu awabariki kwa kweli. Sina jingine la kusema. Serikali yote imetusaidia, wananchi wamesaidia, maana tulikuwa tunafuatilia michango sijui nini mara kwa mara kwenye vitongoji tunaambizana michango. Kwa hiyo watu wamefurahi kwa hili, najua watafurahi kwa kweli.
Kwenye hii changamoto iliyotupata hapa nchini kwetu, moja kati ya hatua muhimu kabisa za kuzifuata ni kunawa mikono sawa sawa. Watanzania wenzangu, tusiogope, lakini tuchukue tahadhari.